Ndio maana hata ukakuta leo kuna baadhi ya watu leo, kesho tutalaumika habari ya taarifa. Ukweli kuna matatizo makubwa sana ya taarifa, hasa hizi simu nilizozitia, huwezi kupata kitu cha aina chochote. Jambo hili ambalo alikuja mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwenyekiti na viongozi, tuliweka ahadi. Leo tunashukuru sana mheshimiwa, najua ulikuja safari kidogo ikawa hivi. Uwepo wako na imani kabisa Mwenyezi Mungu akipenda, imani yetu ya mawasiliano yatakuja. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwaomba wananchi wa kijiji cha Kungwi. Huyu kiongozi alipofika tu hapa, aliposikia jina Darwesh kafurahi. Na maneno ninayoyasema hapa tena hakuna zaidi neno lingine la kuomba nini? Mawasiliano. Karibu sana, uwe salama na imani wewe na viongozi wako mtarudi salama mkiwa na chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama. Bareni tuko salama, na hapa hii Kungwi ilikuwa yote inaitwa Mchangani kutokana na rutuba yake. Alipokuja mzee Kawawa akasema ardhi hii inafanana na Kilombero. Kwa hiyo hapa upo Kilombero. Kilombero ye! Nashukuru sana, asante sana.
Wa mwezi vitawaka, nilikuwa naanza kupata doubt. Lakini kama kweli mnara huu umesimamishwa kuanzia mwezi wa ngapi? Wa 9. Mimi nakubaliana naye kabisa kwamba ndani ya mwezi mmoja inawezekana kabisa kuwa wamekamilisha. Na kwa sababu kimsingi mnara unaweza ukajengwa ndani ya mwezi mmoja, lakini vile vile kufanya installation, kwa sababu hii tunaita passive, yani ile structure ya vifaa, lakini kuna vile vifaa sasa ambavyo sasa tunaviita active equipment ambazo sasa ndo zinakuja kuna nini signal pamoja na antenna, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Yeah, nafikiri hivyo vinaweza kutumia siku 2 mpaka siku 3 wanakuwa wameshakamilisha. Sasa labda nitoe wito.
Naam.
Wengi wamekuwa wakiniambia kwamba mwisho wa siku tunashangaa mwezi unakatika, mwezi wa pili unakatika, mwezi wa tatu unakatika. Sasa nisingependa sana, kwa sababu tunapotoa kauli ya serikali kwa wananchi, kwa sababu maana yake kwamba unapoweka mnara hapa umeingia mkataba na wananchi wa eneo hili. Sasa tunapotoa kauli ya serikali, basi kauli ya serikali isiwe na dalili yoyote ile ya kuwafanya wananchi wajisikie kwamba wanadanganywa. Sasa niwaombe Halotel, kama ambavyo wewe mwenyewe ukikao na wewe na ukaniahidi kwamba utatoa commitment kwa maandishi kwamba mradi huu unaenda kukamilika ndani ya mwezi wa kwanza, kusudi wananchi wa Kilindoni waweze kupata huduma ya nini?
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo. Mwezi.
Ya mawasiliano yanayotokana na Halotel. Huu ni uwekezaji wa serikali, Mheshimiwa DC. Unaiona ni kampuni ya Halotel, lakini serikali ilitoa ruzuku na ikatangaza hiyo tenda, akashinda Halotel. Maana yake kwamba analipwa kwa fedha za serikali ambazo ni fedha za walipa kodi wa Tanzania, ambapo sasa tunatarajia kwamba mradi huu unapokamilika tuanze kuona matokeo yake ili wananchi waweze kuwasiliana. Na bahati nzuri amesema kwamba kutakuwa na repeater itakayotoa huduma ya 3G.
Ndiyo.
Maana yake kwamba wananchi wataweza kufuatilia taarifa habari wakiwa na simu zao mkononi badala ya kurudi kukaa kwenye TV ili waweze kuona kinachoendelea. Mimi binafsi nawapongeza Halotel kama kweli mwisho wa mwezi itawaka, kwa sababu kama mwisho wa mwezi haitokuwa imekamilika, basi nafikiri tutakuwa tumekaa katika nafasi ambayo hatutaelewana vizuri sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kushauri sasa, weka mazingira mazuri ya kuweka zile fensi. Nimefurahi kuna store tayari ipo
Hiyo sisi ni ofisi ya mlinzi.
ya mlinzi na kuna choo vizuri sana.
Ndiyo.
Ili site tuseme kwamba ili kituo kikamilike ni lazima kiwe na fensi, lazima kiwe na ofisi ya mlinzi, iwepo choo kulingana na kwamba tunazingatia sheria ya NEMC, watu wanaohusika na masuala ya mazingira. Lakini vile vile nimeona kule kutakuwa na ile nini aviation light, ambapo pia tunazingatia sheria ya anga.
Yes, Lord. Yeah.
Lakini vile vile nimeona wameweka provision ya kuwa na generator. Mara nyingi tunapotumia umeme wa sola, maana yake kwamba ni moja kwa moja lazima tuwe na backup generator. Lakini sasa mimi nishauri kitu kimoja.
Mimi sishauri sana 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 kwamba tuendelee kutumia umeme wa sola wakati naona umeme wa TANESCO umepita jirani, kwa sababu madhara ya kutumia umeme wa sola ni kwamba jua linapokuwa limepotea, maana yake kwamba zile nguvu za betri zinaisha nguvu, hatimaye jioni unashangaa mtandao ufanyeje, unapotea kabisa. Matokeo yake wananchi tena wataanza kulalamika kwamba tumefungiwa mtandao lakini jioni haupatikani. Sasa badala ya hivyo, nitoe wito kwenu TCRA, UCSAF, mshirikiane na Halotel kuhakikisha kwamba saiti hii inaunganishwa na umeme wa TANESCO, kwa sababu tayari TANESCO iko hapo tu, ambapo nafikiri ni mita kama 10. Kwa hiyo naamini kwamba hilo mtalifanyia kazi kusudi tuwe na saiti ya uhakika, saiti itakayotoa huduma kwa wananchi wa Kilindoni, ili sasa waendelee kushuhudia kwamba mafanikio makubwa ya uwekezaji mkubwa wa serikali chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan unawanufaisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana. Ndo custodian wa ardhi ndani ya halmashauri yake kwa niaba ya waziri wa ardhi, ambaye waziri wa ardhi amekasimishwa na mkuu wa nchi ambaye ndio mwenye mamlaka ya ardhi yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kinachofanyika ni nini? Thamani ya upangaji kwa Dar es Salaam, thamani ya upangaji kwa Dodoma, thamani ya upangaji kwa Zanzibar, thamani ya upangaji kwa Mafia haiwezi kufanana na thamani ya upangaji kwa Kigoma. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkurugenzi ndani ya Mafia hapa kuna eneo pia ndani ya Mafia lina gharama kubwa, kuna eneo lina gharama ndogo, kama ilivyo Dar es Salaam kuna Masaki, kuna Mbagala, kuna Kinyerezi na kadhalika. Kwa hiyo mkurugenzi lazima atakuwa amegawanya halmashauri yake na akajua kabisa kwamba eneo fulani kwa square mita moja litauzwa kwa shilingi fulani na kwa square mita moja eneo fulani litauzwa kwa shilingi kadhaa. Maana yake sasa hapo kunakuwa na benchmark price kwamba ndio itakayotumika kuanza kunegotiate kati ya mwenye ardhi na anayetaka ile ardhi. Kwenye swala la kupanga ni makubaliano kati ya mtoa huduma na mwenye eneo lake. Kwa hiyo tunachokitoa ile picha, tunasema kwamba mkurugenzi lazima ahusike, ni kwa sababu yeye lazima ajue kinachoendelea ndani ya halmashauri yake. Hilo la kwanza. La pili, kamati ya ulinzi na usalama ni lazima wajue kina miradi yote ya mawasiliano inayoendelea kuanzia kwenye ujenzi. Nasema kuanzia kwenye ujenzi kwa sababu tunachimba mashimo, wanaanza kuweka nondo, lakini halmashauri au kamati ya ulinzi na usalama hawajui kinachoendelea pale. Unaweza ukakuta limefukiwa bomu, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri watoa huduma TCRA, UCSAF, mnapokuja kuanzisha mradi wowote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima mkautambulishe mradi ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkishatambulisha, manake mkurugenzi atambue eneo husika na atambue mikataba itakayoingiwa kati ya mtoa huduma pamoja na mwenye ardhi. Akishaitambua aione imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili kinachoeleweka au Kiingereza. Nafahamu kwamba kuna kipindi nilienda Kongwa kwa Mheshimiwa Ndugai, nikakuta kuna mkataba uliandikwa wa miaka 99. Miaka 99 unachukua ardhi ya mtu tena bila kuwa na mabadiliko ya gharama. Ina maana kwamba thamani ya eneo lake halipandi thamani. Yaani imefinywa ikafungwa kwa miaka 99 kwamba bei itakuwa ile ile. Ndio maana tunaomba sana serikali kupitia mkurugenzi awasaidie wananchi wetu kusudi wapate mikataba ambayo inaendana na thamani ya eneo lake. Lakini jambo jingine la pili, tumeona kwamba kuna kibanda cha mlinzi. Hatutopendezeshwa na hatua ambazo huwa zinafanywa na watu wengine.
Anachukuliwa mlinzi au kampuni ya ulinzi kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia na kulinda minara iliyoko Mafia. Wakati hapa Mafia, na huu ni mradi ambapo kuna kodi za wanamafia, anatoka mtu kutoka Dar es Salaam kuja kuwa mlinzi hapa Mafia. Well and good, inawezekana kwao ni Mafia, huyo hamna shida, lakini msisitizo uko hivi: ulinzi uingiwe kati ya serikali ya mtaa na mtoa huduma. Serikali ya mtaa wataamua nani atalinda, na pale inapotokea kwamba ana changamoto, serikali ya mtaa watajua nani mwingine wamweke pale. Maana yake kwamba unaifanya serikali ya mtaa inakuwa mlinzi wa moja kwa moja wa miundombinu hiyo. Sasa tunakuja kwamba nani anayelipwa wapi na wapi. Eneo ambalo linajulikana ni la shule, maana yake mkataba utakuwa kati ya shule na mtoa huduma. Eneo kama ni la kilimani, mlima, hakuna mtu anayemiliki kilima, maana yake ni serikali ya kijiji ndio watakoingia mkataba na mtoa huduma. Kama ni eneo la mtu binafsi, maana yake mtu binafsi na mtoa huduma ndio watakaoingia mkataba. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunautumia, na tunasisitiza sana watoa huduma waendelee kufuata taratibu ili wananchi waweze kuwapatia nani ushirikiano katika kuweka hii miundombinu. Lakini pia sasa wito wangu kwa wananchi ni kwamba tusiweke gharama za juu sana tunapoombwa maeneo yetu kwa ajili ya kuweka miundombinu ya mawasiliano. Unapotaja gharama kubwa, maana yake mwisho wa siku inakuja kukurudia wewe wakati unaanza kupiga simu, kwa sababu wanapopiga mahesabu ya uwekezaji na ndizo gharama zote unazoziunganisha wewe kuja kupata ile dakika moja unapoongea. Kwa hiyo ili tusiwafanye pia sasa na wao wakawa wanakuja na gharama ambazo hazieleweki, ni sisi kutoa ushirikiano, kwa sababu tunapoletewa huduma ya mawasiliano kuna faida kubwa sana tunayoipata ambayo sio ya moja kwa moja, lakini kutokana na uwepo wa mawasiliano tutaweza kuwa na usalama wa kutosha, tutafanya biashara zetu ambayo tutainua uchumi wetu, lakini vile vile itakuwa ni haki yetu ya kuwasiliana na kupashana habari. Kwa hiyo tukifanya hivyo, basi tutakuwa tumejisaidia sisi, tumesaidia serikali, tumewasaidia wawekezaji, hatimaye wote tunakuwa katika ukurasa mmoja. Niwashukuruni sana, asanteni sana.
Farijika sana na naamini uko bado kwenye ziara utaona maeneo mengine ambayo yana changamoto, lakini ombi langu ni kwamba tunaomba sana kama ni TCRA au ni nani watoe gharama elekezi wanazolipa pale wanapoweka mnara. Huwa kuna mtafaruku sana unazuka kwenye jamii kwamba pale mwenzetu kalipwa milioni 5, hapa tunalipwa milioni 2, ingawa ni kweli kabisa kwamba haya ni nguvu ya hoja, lakini kama kungekuwa na maelekezo, gharama elekezi kwamba mnara ukiwekwa mahali, kwa mfano kwenye shule hapa, hii shule inanufaikaje? Lakini pili, tungeweza kuwa na programu ya kuwafundisha hawa watoto sasa manufaa ya kuwa na mawasiliano haya ya huu mnara. Hapa tutapata wataalamu wa TEHAMA. Ndivyo inavyoanza, ndivyo inavyoanza. Kwa mimi Mheshimiwa Waziri nikushukuru sana kwanza kwa kutuletea mradi ambao unagharamiwa na serikali. Hawa ni makandarasi, hawa wote ni makandarasi tu, lakini hii ni mradi wa serikali. Kwa hiyo ningeomba sana kama kuna uwezekano kukawa na gharama.